Habari wakulima na wafugaji, kwa jina naitwa Dr. Marekela. Leo nimewaletea product pendwa kabisa ambayo inaitwa Azola. Watu wengi wanatamani kufahamu Azola ni nini, faida zake ni nini, zinamsaidia vipi mkulima. Azola ni chakula cha mifugo ambacho wanakula mifugo yote, kuku, ng'ombe, bata, sungula, mbuzi pamoja na kondoo. Kuna faida nyingi za Azola. Ikiwa faida yake moja kubwa, Azola ina protein source nyingi, minerals pamoja na vitamin. Vile vile Azola huwa inapunguza gharama za chakula kwa mfugaji kwa sababu inakuwa kwa haraka. Kwa hiyo ndani ya siku 2, 3, 4 hadi 5 una uwezo wa kuanza kuzalisha Azola toka siku ya kwanza upande. Ili uweze kuwa mzalishaji wa Azola wa mkulima mwenzangu na mfugaji, cha kwanza ya kupaswa uwe una bwawa, na kuna aina nyingi za bwawa. Kuna bwawa linalodumu muda mfupi na kuna bwawa ambalo la muda mrefu. Bwawa la muda mrefu tunaliita permanent pond, ambalo lenyewe ujengaji wake unatakiwa uwe una zege, tofali pamoja na cement, na uangalie sehemu ya mazingira unayojenga. Vile vile kuna bwawa la muda mfupi ambalo lenyewe unaweza kutumia nylon au wengine huwa wanatumia madishi, wengine wanakata matenki. Zote hizo ni njia ambazo huwa tunaita ni temporary. Mfano wa temporary ponds ni hizi hapa ambazo sisi tunatumia nylons pamoja na tofali, kisha tunajaza maji. Kwa hiyo kuna vitu vichache vya kuzingatia kwenye Azola ili wewe uwe mzalishaji wa hichi chakula cha asili. Karibu sana ujifunze mengi zaidi.
Karibuni sana katika vipindi vya Ufugaji Bora TV.